Jeshi la polisi nchini limesema limebaini mbinu kadhaa ambazo wahalifu wanaweza kutumia ili kuchochea maandamano na machafuko ifikapo Desemba 9 mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Desemba 3 mwaka huu na msemaji wa jeshi la polisi nchini DCP David Misime, amesema mbinu hizo ni miongoni mwa namna ya kutumia silaha na kuharibu mawasiliano.
Hicho wanachohamasisha na kukiita maandamano ya amani, wanahamasishana kufanya mambo yafuatayo. Namba moja, siku hiyo ya maandamano yasiyo na kikomo, yaani tarehe 9 Disemba 2025, wanaelekezana ambaye hajui kutumia silaha na hajapitia mafunzo siku hiyo asishike silaha, wawaachie waliopata mafunzo ya matumizi ya silaha. Kwa maana rahisi, watu hawa wanazo silaha za kutimiza lengo lao ambalo wamekusudia. Mbili, kupitia mitandao wanahamasishana wahakikishe wanaisimamisha nchi ili kusiwe na shughuli yoyote itakayokuwa inaendelea. Tatu, wanaharibu na kuchoma moto minara yote ya mawasiliano ili nchi nzima ikose mawasiliano. Nne, wanahamasishana wahakikishe bandari ya Dar es Salaam haifanyi kazi, kwani watafunga barabara zote za kuingia na kutoka bandarini. Tano, wanahamasishana wafunge barabara zote za kuingia na kutoka katika mipaka yetu au mipaka yote ili kuhakikisha hakuna anayetoka au kuingia nchini.
Aidha, amesema kuwa jeshi la polisi limebaini uwepo wa uhalifu wa kufunga mipaka yote ya nchi, kupora mali za watu kwa kisingizio cha njaa, kuzuia huduma hospitalini, kuwafuatilia watumishi wa serikali na kuwadhuru, na kutishia kuwanyonga au kuwakata vichwa watakaoonekana wakishiriki maandamano.
Sita, wanahamasishana wakapore mali za watu kwa sababu wanacho kisingizio kuwa wana njaa. Saba, uhamasishaji huo umekwenda mbali zaidi kwa kuhamasisha siku hiyo waende pia kwenye mahospitali ili kuzuia huduma kwa wagonjwa zisitolewe, kwani wakifanya hivyo nchi itasimama. Nane, pia wanahamasishana kuwa watahakikisha wanawafuata popote walipo watumishi wa serikali ili wawadhuru. Tisa, kwenye mitandao ya kijamii tumesikia matamko mbalimbali na wanaoyatoa wanasema wanaohamasisha na wanaohamasishwa wakiandamana siku hiyo tutawakuta wamekatana vichwa huko mitaani. 10, wapo wengine wameapa na kutamka watakaoandamana wasifike kwenye mitaa yao, kwani watawashughulikia ipasavyo. 11, hawatakubali tena kupata hasara walioipata tarehe 29 mwezi wa 10 2025 na siku zilizofuata. Hivyo watahakikisha tarehe 9 mwezi wa 12 2025 na kuendelea wanalinda maisha yao, familia zao na mali zao ili asitokee mtu wa kuwazuia kuendelea na shughuli zao.
Kupitia taarifa hiyo, jeshi la polisi limeonya juu ya watu wanaohamasisha uhalifu na maandamano tarehe 9 Desemba mwaka huu.
Huu ni uhalifu mkubwa unaoendelea kuhamasishwa. Hali kama hii kwa nchi yoyote ile duniani ni tishio kubwa la maisha ya watu, uchumi wa nchi na masuala yote ya kijamii. Hivyo jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kwa nafasi zao, kuanzia ngazi ya familia, wawakatae watu kama hawa pamoja na wanayohamasisha, kwani malengo yao kuharibu taifa letu na kuturudisha kwenye machungu na madhara tuliyoyapata tarehe 29 mwezi wa 10 2025 na siku zilizofuata.
Taarifa hiyo ya jeshi la polisi inafuatia baada ya kuwepo kwa maandamano ya amani yaliyopangwa kufanywa na wananchi Desemba 9 mwaka huu ili kudai katiba mpya na uwajibikaji kwa viongozi.